الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ni tarehe 22 au 23 ya mwezi wa sita mwezi mwaka 1446 Hijiria, sawa na tarehe 24 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2024 Miladia. Tunasoma alhadithu sabi' wa thalathun عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك. Ipokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kutokana na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika alivyopokea kutokana na Mola wake tabaraka wa taala, anasema inna Allaha ta'ala kataba alhasanati wassayiat, Allah subhanahu wa ta'ala ameandika mambo mema na mambo maovu katika kitabu chake Al-Lawhil Mahfudh. Allah ameandika mambo mema na mambo maovu, thumma bayyana dhalik, kisha akayabainisha hayo. Faman hamma bihasana falam ya'malha kataba Allahu indahu hasanatan kamila, mwenye kukusudia jambo jema akalifanya, Allah huliandika jambo hilo kwake kuwa ni jema kamili. Faman hamma bihasanatin falam ya'malha, mwenye kukusudia jambo jema na asilifanye jambo hilo, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah huliandika jambo hilo kwake kwamba ni jema kamili kama aliyelifanya. Wa in hamma biha fa'amilaha, na mtu akikusudia jambo jema akalifanya, katabaha Allahu azza wa jalla indahu ashara hasanatin ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Mtu akikusudia jambo jema akalifanya, Allah huliandika jambo hilo kwake mema 10 mpaka ziada ya 100 mpaka ziada nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na rehma zake, jema hilo moja analipa mara 10 mfano wake mpaka ziada ya mara 100 au mara 700, ila 700 dhifin, mpaka ziada ya mara 700, ila adhaafin kathira, mpaka ziada nyingi, mtu akikusudia kufanya jema moja na akalifanya jambo hilo. Wa in hamma bisayyi'ah falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, na mtu anapokusudia jambo ovu, jambo la maasiya, halafu asilifanye baada ya kumkumbuka Allah azza wa jalla kwamba jambo hilo linamuudhi Allah, mtu huyo hakulifanya jambo hilo ovu alilolikusudia, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah huliandika jambo hilo kwake kwamba ni jema kamili, kwa sababu ameliwacha kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kumwogopa Allah. Allah huliandika jambo hilo ovu kwamba ni jema kamili. Wa in hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu lahu sayyi'atan wahida, na mtu anapokusudia jambo ovu akalifanya jambo hilo ovu la maasiya, Allah huliandika ni ovu moja tu. Wa in hamma biha fa'amilaha, mtu anapokusudia jambo ovu la maasiya kisha akalifanya, katabaha Allahu lahu sayyi'atan wahida, Allah huliandika jambo ovu hilo kwake kwamba ni ovu moja. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qala Sheikh al-Fawzan hafidhahullah, Qawluhu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbih, hadha ma yusamma bilhadithi alqudsi. Hii inaitwa alhadithu alqudsi au alhadithu alilahi au alhadithu rabbani, hadithi inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mala matamshi yake ni ya mtume, lakini maana yake yanatoka kwa Allah azza wa jalla, ndiyo alhadithu alqudsi au alhadithu alilahi au arrabbani. Qala wa huwa alladhi yarwihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an rabbih azza wa jalla. Hii ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaipokea kutoka kwa Mola wake azza wa jalla. Qala inna Allaha ta'ala kataba alhasanati was-sayyi'at thumma bayyana dhalik. Allah ameandika mambo mema na maovu kisha akayabainisha hayo. Ay kataba alhasanati was-sayyi'at fi lawhil mahfudh. Allah ameandika mambo mema akaandika mambo maovu katika lawhil mahfudh iliyo kwake. Wakatabaha aidan ala almauludi fi batni ummihi, pia akayaandika hayo kwa mtoto katika tumbo la mama yake kabla hajazaliwa. Kama fi alhadithi alladhi rawahu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kama katika hadithi aliyopokea Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Nadhani tumeisoma hadithi hiyo. Naam. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa ila akhiri hadha alhadith. Kwa hiyo anaandika hayo pia kwa mtoto katika tumbo la mama yake, kama fi alhadithi alladhi rawahu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Thumma bayyana dhalik subhanahu wa ta'ala fima yarwihi anhu nabiyuhu sallallahu alaihi wasallam, kisha akayabainisha hayo subhanahu wa ta'ala katika alivyopokea kutokana na yeye mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fal a'malu ala qismaini, amal zinagawanyika sehemu mbili: a'mali qulubin wa hiya an-niyat wal maqasid, wa a'mali jawarih wa hiya al-af'alu adh-dhahira. Amali zinagawanyika sehemu mbili, kuna amali za moyoni, na hizi ni nia na makusudio. Nia na makusudio ya mtu yako moyoni, hizi zinaitwa a'malu qulub. Na kuna a'mal jawarih, amali za viungo, wa hiya al-af'alu dhahira, hivi ni vitendo vya dhahiri vinavyoonekana, sala, saumu, zaka, haji. Hizi ni al-a'malu dhahira, amali za dhahiri zinazoonekana. Idhan kuna amali za moyoni, zile nia na makusudio ya mtu, hizi ni a'mali alqulub, amali za nyoyo. Lakini kuna a'mal jawarih, ni vitendo vya dhahir, ibada za dhahir zinazoonekana, hizi ni a'mal jawarih, amali za viungo. Qauluhu faman hamma ay azama wa nawa, faman hamma bihasana falam ya'malha, mwenye kuazimia kufanya jambo jema halafu asilifanye jambo hilo kwa sababu yoyote katika sababu zilizomzuia kufanya, hakufanya jambo hilo jema ambalo alikusudia. Lam yatamakkan min amaliha, hakumakinika kufanya jambo hilo jema, au inshaghala anha, au alishughulika nalo. Walam yatrukaha zuhudan biha, hakuliwacha kwa sababu ya kulipa mgongo kwamba ni jambo jema, ni ibada, ni taa. Wa innama tarakaha lisarifin sarafahu, isipokuwa ameliwacha kwa sababu ya kizuizi kimemzuia asifanye jambo lile, akafanya mambo mengine. Hakuliwacha kwa sababu ni jambo jema linampa thawabu bure bure tu, la, kuna kitu kimemzuia, alishughulishwa asilifanye jambo hilo jema ambalo alikusudia kulifanya. Qala wa niyatuhu salihatu baqiya, na wakati nia yake njema bado ipo.
Nia yake njema imebakia kwamba akipata nafasi atalifanya jambo hilo jema. Wa niyatuhu as-saliha baqiya. Kwa mfano, mtu alikusudia kwenda kumzuru jamaa yake fulani, khalati yake, amati yake, mjombake, babake mdogo, alikusudia kwenda kumtembelea. Leo yuko nyumbani, wacha nikamfanyie ziara leo kwa kuunga silatur rahim. Likatokea jambo, hakwenda kumtembelea. Nia yake ilikuwa ni nzuri, ende kumtembelea na kumzuru jamaa yake huyo kwa ajili ya kuunga kizazi, lakini likatokea jambo akashughulishwa, hakwenda kumtembelea. Faman hamma bihasanatin falam ya'malha, mwenye kukusudia kufanya jambo jema asilifanye, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah huliandika jambo hilo kwamba ni jema kamili kama alilifanya. Katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah huliandika kwake hilo ni jema kamili. Qala Sheikh hafidhahullah, fahadhihi yaktubuha Allahu lahu hasanatan kamila, hili Allah analiandika kwake ni jema kamili. Lianna hadha amalun qalbiyun wa mustamirun wa lam yataraja anhu, sababu hii nia na azma yake na makusudio yake ni amali ya moyoni na ni yenye kuendelea, bado hajaikata nia hiyo, hajaiwacha, kwamba akipata nafasi akimakinika atakwenda kumfanyia ziara, bado nia yake hiyo ipo, lile linaandikwa jema moja kama aliyekwenda akafanya ziara hiyo, kwa sababu ya nia yake nzuri. Lianna hadha amalun qalbiyun wa mustamirun wa lam yataraja anhu, hajaikata nia yake hiyo, bado azma yake ipo ya kwenda kumfanyia ziara kwa ajili ya silatur rahim. Qala wa in hamma biha fa'amila biha au fa'amilaha, akilikusudia hilo jambo jema akalifanya, katabaha Allahu azza wa jalla indahu 10 hasanatin ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Alikusudia jambo jema akalifanya, Allah huliandika azza wa jalla jambo hilo kwake ni mema 10 mpaka ziada ya mara 700. Huandikwa ni mema 10 mpaka ziada ya mema 700, kama amefanya mambo mema 700 mpaka ziada nyingi zaidi ya hiyo 700, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake, jema moja analizidishia maradufu. Wallahu subhanahu wa ta'ala yudhaifu alhasanat fadlan minhu wa ihsana. Allah subhanahu wa ta'ala anazidisha mambo mema kwa fadhila zake na ihsani yake, kama qala ta'ala, man jaa bilhasana falahu ashru amthaliha wa man jaa bisayyi'a fala yujza illa mithlaha, mwenye kufanya jambo jema analipwa 10 mfano wake, mara 10 mfano wake, mema 10, jema moja kwa 10. Wa man jaa bisayyi'a, na mwenye kufanya ovu, fala yujza illa mithlaha, halipwi isipokuwa mfano wake. Jema ovu moja analipwa kwa dhambi moja, kwa ovu ile moja, hazidishiwi. Hii ni fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na ihsani yake na rahma zake kwa viumbe vyake. وقال في الآية الأخرى من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Nani yule ambaye atamkopesha Allah mkopo mzuri kisha Allah humzidishia ziada nyingi? Ndio hiyo kufanya jema moja, Allah humzidishia ziada nyingi kwa hilo jema moja alilolifanya. قال حفظه الله ولم يحدد هذه الأضعاف فلا يعلمها إلا هو. Allah hajataja wala kuziwekea mpaka ziada hii adhaafan kathira, hajaweka ziada nyingi ni ipi, ni mara ngapi, hajaweka hivyo. Fala ya'lamuha illa hu, hakuna anayejua ziada hiyo isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Wa fil ayati al-ukhra qala subhanahu wa ta'ala Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Mfano wale ambao wanatoa mali zao katika dini ya Allah, wanatoa mali zao katika kuitetea dini ya Allah, ni mfano wa habba, tembe moja ya nafaka, ambatat sab'a sanabila, ambayo imemea mashuke 10, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila shuke moja kuna tembe 100 za nafaka. Mfano wa wale wanaotoa mali zao fi sabilillah, mfano wake ni huo. Yudhaifu ila 700 dhifin, Allah huzidisha mpaka ziada ya 700. Wa hadha wallahu a'lam bihasabi niyyati al-amil wa quwwati imanihi, na hii ni kulingana na nia yule mwenye kufanya amali hiyo na nguvu za imani yake. Anazidishiwa kulingana na nia yake na nguvu za imani yake aliyonayo, au bihasabi almakani wazaman, au kulingana na mbale mahali penyewe na zama zenyewe. Ametoa sadaka hiyo katika mahali patukufu Makka, Madina, na zama tukufu, mwezi wa Ramadhani, siku zile tukufu, ametoa sadaka yake hiyo. Yudhaifu Allahu azza wa jalla man yashau min ibadihi ila 700 dhifin ila adhafin kathira, au alhalati allati tuadda fiha alhasana, au kulingana na ile hali ambayo hutekelezwa katika hali hiyo jema hilo. Fayudhaifu Allahu lahu adhafan muhaddada wa adhafan ghaira muhaddada, Allah humzidishia ziada hizo ambazo zimewekewa hisabu yake, kama hiyo ziada ya 700, au wa adhafan ghaira muhaddada, na pia huzidisha ziada ambayo haikuwekewa idadi. Fadlan minhu wa ihsana, kwa fadla zake subhanahu wa ta'ala na ihsani yake. Hadha binisbati lilhasanat fil qalbi au fil amal, hii ni kulingana na mambo mema katika moyo au katika amali za dhahir. Aidha amali njema hizo ni za moyoni, au fil amal, au amali za dhahir zinazoonekana. Thumma qala wa in hamma bisayyi'a, thumma qala tabaraka wa taala wa in hamma bisayyi'a falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Mtu anapokusudia kufanya ovu, falam ya'malha, asilifanye, lillah, asilifanye kwa ajili ya Allah, kwamba atapata madhambi, kwamba litamdhuru jambo hilo, akamkumbuka Allah, falam ya'malha, asilifanye jambo hilo ovu, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah ataliandika jambo hilo kwake kwamba ni jema kamili. Lile lile ovu Allah ataliandika ni jema kamili, ovu ambalo mwenyewe hajalifanya ovu hilo kwa sababu ya kumwogopa Allah azza wa jalla. Katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, yani nawa an yudhniba dhanban, alikusudia akaazimia kufanya dhambi, lakinahu tarakahu, lakini dhambi hiyo akaiwacha, walam ya'maluhu, hajaifanya, khaufan min Allahi azza wa jalla, kwa kumwogopa Allah azza wa jalla hajaifanya dhambi ile. Fa inna Allaha tabaraka wa taala yaktubuha lahu hasanatan wahida ala niyatihi, Allah subhanahu wa ta'ala uliandika jambo hilo ni jema moja kulingana na nia yake. Lianna niyata amalun qalbiyun, sababu nia ni amali ya moyoni. Wa tarkuhu laha khawfan min Allah amalun qalbiyun aidha, kuliwacha jambo hilo kwa kumwogopa Allah pia ni amali ya moyoni. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa mtu huyo kulingana na nia yake, amali yake ya moyoni, kwamba ameliwacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kumwogopa Allah azza wa jalla. Fayaktubuha Allahu lahu hasana, Allah huliandika hilo kwake Ni jema moja. Limadha? Liannahu tarakaha khawfan min Allah, kwa sababu ameliwacha kwa kumwogopa Allah, si kwa sababu nyingine. Amewacha jambo hilo ovu la maasi kwa ajili ya kumwogopa Allah, si kwa sababu nyingine. Amma idha tarakaha liannahu lam yatamakkan minha, ama akiliwacha kwa sababu hajapata nafasi ya kulifanya, kulikuwa na mvua, hakuweza kutoka nyumbani kwenda kufanya jambo hilo ovu. Wa niyatuha lifi'liha baqiya, nia yake kulifanya bado ipo. Fa innaha tuktabu alayhi sayyi'a, huyo hilo huandikwa kwake ni ovu moja. Lianna niyatahu sayyi'ata baqiya, sababu nia yake hiyo mbaya bado ipo. Ama idha tarakaha, ama akiliwacha jambo hilo ovu alilokusudia kulifanya, aliliwacha laisa khawfan min Allah liannahu lam yatamakkan minha, aliliwacha kwa sababu hajapata nafasi ya kulifanya. Wa niyatuhu lifi'liha baqiya, na wakati nia yake ya kulifanya bado imebakia ipo. Fa innaha tuktabu alayhi sayyi'a, hilo huandikwa kwake ovu moja. Lianna niyatahu sayyi'ata baqiya, sababu nia yake hiyo mbaya bado ipo inaendelea kwake. Thumma qala subhanahu wa ta'ala, wa in hamma biha, akilikusudia jambo hilo ovu, faamilaha, akalifanya, katabaha Allahu lahu sayyi'atan wahida, Allah huliandika kwake ovu moja. Fasayiatu la tudhaafu, mambo maovu hayazidishiwi madhambi. Fasayiatu la tudhaafu lianna aljazaa alaiha min babil adli, mambo maovu hayazidishi uovu wake na madhambi yake, sababu kuyalipa maovu hayo ni katika upande wa uadilifu. Wallahu la yadhlimu ahada, na Allah hamdhulumu yoyote. Kwa hiyo maovu yanalipwa ovu moja, maasi moja kwa moja, dhambi moja. Hii ni katika upande wa uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hamdhulumu yoyote. Na katika upande wa mema Allah analipa ziada kwa upande wa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na ihsani yake. Wallahu la yadhlimu ahada wala yaktubu alayhi shay'an lam ya'malhu, Allah hamwandikii mtu jambo ambalo hajalifanya. Fayaktubu alayhi sayi'atan wahida, humwandikia ovu moja lile lile alilolifanya ndilo analomwandikia, hamwandikii jingine ambalo hakulifanya. Wa amma mudha'afatu alhasana fahuwa fadlun min Allahi subhanahu wa ta'ala, ama ziada ya jema, kwamba jema moja kwa 10 mpaka ziada ya 700 mpaka ziada nyingi, hii ni kwa fadhila zake subhanahu wa ta'ala na ihsani yake kwa waja wake. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله فهذا حديث عظيم وبشرى للمسلم. Hii ni hadithi tukufu na ni furaha kwa Muislamu kwamba akifanya jambo jema anazidishiwa malipo yake mema 10 mpaka mema 700 mpaka ziada nyingi. Ni bushra kwa Muislamu. Wa hathu lahu ala an yanwiya alkhaira wa ya'malahu, ni kumuhimiza Muislamu kwamba anuie kheri na aifanye kheri hiyo, wa an yatruka sharra, awache shari. Hadithi hii ni sindikizo kubwa la kwamba Waislamu tufanye mambo ya kheri, tukusudie kheri, tuazimie kheri na tufanye kheri hiyo na tuache shari. Na kila kheri tayari Allah Mtume sallam ameshatubainishia. Hakuna kheri ambayo Mtume hajaibainisha, hakuna kheri hiyo. Mtume amebainisha kila kheri na akatahadharisha kila shari. Kwa hiyo isitumike vibaya hii kheri kwamba kheri ni kila jambo mtu analiona ni kheri kwa yeye mwenyewe, hilo ndiyo kheri. Hapana, kheri zote tayari Mtume ameshazibainisha.
Masufi wanasema kheri ni ile ambayo mtu anaona ni kheri, ndio hiyo kheri. Uzushi pia wanaona ni kheri, wazushi. Mubtadia wao wanaona uzushi ni kheri. Mtume Allah amesema waf'alul khaira, fanyeni kheri. Uzushi pia ni kheri. Uzushi ni kheri, mbona Allah hakueleza kwamba fanyeni uzushi ni kheri? Mbona Mtume hakueleza kwamba uzushi ni kheri? Bali Mtume ameeleza kinyume kwamba uzushi si kheri, ni shari. Lakini wazushi wanafasiri vibaya aya za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwababaisha na kuwapoteza wale ambao hawafuatilii masala haya ya elimu. Qala wa fihi tahdhiru min niyyati sharri wa min niyyati su. Pia hadithi hii inakutahadharisha nia ya shari na nia ya uovu, azma ya shari na azma ya uovu. Fa innaha tuhliku sahibaha, kwani nia hiyo na azma hiyo humwangamiza mtu. Kukusudia jambo la shari, mtu kukusudia jambo la shari sio nia nzuri. Kukusudia jambo la shari hata kama hutalifanya au hata kama Allah subhanahu wa ta'ala akukuepusha nalo, sema alhamdulillah, amekuepusha Allah na shari. Lakini mtu hatakiwi hata kukusudia jambo hilo ovu, sababu unapokusudia jambo ovu, shetani naye pale anapata nafasi ya kukufanyia hath na kukuhimiza haraka haraka ufanye jambo hilo ovu ili upate madhambi. Kadhalika nafsi inapata nafasi, nafsi inaamrisha maovu sana, inapata nafasi hapo kumuhimiza mtu afanye jambo lile ili apate madhambi. Qala kama jaa fi alhadith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha iltaqa almuslimani bisayfihima falqatilu walmaqtulu fi an-nar, wakikutana waislamu wawili na panga zao, muuaji na mwenye kuuawa wote wanakwenda motoni. Idha iltaqa almuslimani bisayfihima falqatilu walmaqtulu fi nnar, wakikutana waislamu wawili wanapigana kwa panga zao, muuaji na mwenye kuuawa wote wanakwenda motoni. Qalu ya Rasulallah, masahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulallah, hadha sha'nul qatil, hii ni hali ya muuaji ndiye anayekwenda motoni kwa sababu amemuua mwenzake. Fama balul maqtul, nini hali ya mwenye kuuawa kwamba pia anakwenda motoni? Qal innahu kana harisan ala qatli sahibihi, huyu aliyeuawa naye alikuwa na pupa la kumuua mwenzake. Mwenzake amemuwahi tu, lakini yeye pia alikuwa ni haris, alikuwa na pupa la kumuua mwenzake. Idhan falqatilu walmaktulu fi nnar, muuaji na mwenye kuuawa wote wanakwenda motoni. Kwa nini aliyeuawa anakwenda motoni? Kwa sababu ya nia yake mbaya. Nia yake mbaya ile ilikuwa imeendelea mpaka mwenzake akamuwahi akammaliza yeye. Yani mata wa huwa lam ya'dil an qatli sahibihi, alifariki na huku hajawacha nia ya kumuua mwenzake. Fahuwa yuridu qatlahu, yeye alikusudia kumuua, lakinahu lam yatamakkan minhu, lakini hakumakinika, hakupata nafasi ya kumuua. Faniyatuhu sayyi'a baqiya, nia yake mbaya ilikuwa bado ipo inaendelea. Falidhalika stahaqa dukhula an-nar waliyadhu billah, kwa hiyo amestahiki kuingia motoni kama vile yule muuaji, waliyadhu billah, maa annahu maqtulun jazaan ala niyatihi sayyi'a, pamoja na kwamba yeye ni mwenye kuuawa, yote hiyo ni kwa malipo ya nia yake mbaya hiyo ya kutaka kumuua mwenzake. Fa'ala almuslim an yuhsina niyatahu wa yukhlisaha lillahi azza wa jalla, ni juu, ni lazima kila Muislamu aifanye nzuri nia yake na aitakase nia yake kwa ajili ya Allah azza wa jalla, katika masala ya ibada, katika masala ya dunia yote afanye kwa ikhlas, awe na nia nzuri, awe na ikhlas katika amali zake na katika kazi zake za kidunia.
Wa an yatruka fi'la sayyi'at wal hamma biha wa ya'dila anha, awache vitendo viovu na awache kukusudia vitendo viovu, wa ya'dila anha, na aviwache vitendo hivyo viovu. Wala yutawi nafsahu al-ammarata bisu, asifuate nafsi yake, asiitii nafsi yake yenye kuamrisha sana maovu. Wala yutawia nafsahu al-ammarata bisu, asiitii na kuifuata nafsi yake yenye kuamrisha sana maovu. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Imraatul Aziz akisema maneno hayo Allah subhanahu wa ta'ala akimwelezea Imraatul Aziz yule aliyemtaka Nabii Yusuf kufanya naye machafu, akasema wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Idha nafsi inaamrisha sana maovu kuliko mema. Kila mmoja wetu anatakiwa aimiliki nafsi yake, aitawale nafsi yake, aiongoze nafsi yake. Lakini mtu akiweka nafsi ndiyo kiongozi, kila inalotaka nafsi anafanya, nafsi hiyo itamuangamiza mtu huyo. Kwa kila mmoja anatakiwa aimiliki nafsi yake, aiongoze nafsi yake. Wala yutawi nafsahu al-ammarata bisu wala yutawi ash-shaytan, pia asimfuate shetani, sababu shetani naye ndiye pia anayehimiza watu kufanya maovu ili waingie motoni kama yeye. Wala yutawi ash-shaytan fayatruka fi'la sayyiati khawfan min Allah azza wa jalla, awache kufanya vioma maovu kwa kumwogopa Allah azza wa jalla. Fayatruka fi'la sayyiat khawfan min Allah azza wa jalla, kwa kumwogopa Allah azza wa jalla. Awache vitendo viovu, awache maasiya kwa kumwogopa Allah azza wa jalla, si kwa ajili ya lolote katika mambo ambayo hayafai. Kwa hiyo kila mmoja katika sisi anatakiwa asiifuate nafsi yake, pia asimtii shetani, sababu shetani naye ndiyo kazi yake hiyo ya kuwapeleka watu katika maasia na kuwazuia na taa, watu wamtii yeye wasimtii Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndiyo kazi yake hasa shetani. Ni mtihani mkubwa aliotupa Allah azza wa jalla wa kutupa huu shetani kutuangalia. Je, tutamtii Allah au tutamtii shetani? Huu ni mtihani mkubwa sana. Alam ahadi ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kumwabudu yeye pekee la sharika la, na atuongoze njia iliyo sawa, njia iliyonyooka, njia ya wale ambao amewaneemesha minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.